Kitabu cha Marko sura yake ni ya pili mstari wake wa kwanza. Marko sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikia kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, ikawa akisema nao neno lao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu alipoingia kwenye ule mji wa Kapernaumu, inaonyesha alishawahi kuingia siku za nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alipoingia kwenye ule mji, anasema watu wakajaa hata ikakosekana nafasi.
Ndio.
Kwa nini watu walijaa? Watu walijaa kwa sababu anajua anapokuwepo Yesu anawatembelea watu kwa tofauti kabisa.
Amina mama.
Mambo yaliyoshindikana miaka mingi yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana.
Yes. Yes. Ndio.
Ukisoma huku chini kidogo, kuna watu wakaona msongamano mkubwa, wakachukua mgonjwa wao, wakatoboa dari, wakasema haiwezekani, lazima na sisi tutembelewe, mgonjwa wetu atembelewe, familia yetu itembelewe.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wamejaa, wakatoboa dari, wakamshusha mgonjwa wao mbele ya Yesu. Inawezekana wengine walikuwa tayari wamewahi, wako mbele ya Yesu, lakini mgonjwa aliposhuka kutoka kwenye dari, Yesu alifurahi, akana huyu mtu ana imani kubwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina mama.
Unapokaa katikati ya kusanyiko, kaa kwa tahadhari.
Ndio.
Kila mtu anapokea kadiri alivyowachia moyo wake kwa Bwana.
Yes.
Atakayetembelewa huyu hapa sio atakayetembelewa wewe. Kila mtu atatembelewa katika maeneo tofauti tofauti kulingana na alivyofungua moyo wake.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nitaruka mistari mingi kwa sababu nimesema nitaombea watu leo, kwa hiyo inabidi tuende kwa haraka, tutaendelea tena na wiki ile ijayo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Matendo sura yake ni ya 3 mstari kuanzia ule wa kwanza. Biblia inasema basi Petro na Yohana alikuwa akikwea kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya nyayo zake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi. Akasimama akakaa, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda kirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakatambua kuwa ndiye aliyekuwa akiketi katika kuketi na kuomba sadaka penye mlango uitwao Mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Maneno haya yanatupa uhakika kwamba Petro na Yohana walikuwa na tabia ya kusali kila saa 9. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Na kiwete inawezekana alitembea kwenye milango mingi sana, lakini siku ambayo Mungu alitaka amtembelee kiwete akamsaidia, akawaambia watu, mmezoea kunipeleka kwenye milango mbalimbali, lakini leo ninaomba mnipeleke kwenye mlango uitwao Mzuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Watu wale walimuona ndugu yao ni kama ni mzigo, kwa hiyo walivyowaambia aende kwenye mlango mzuri hawakubishana naye, wakampeleka wakamwacha pale kwenye mlango mzuri. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Wakati Petro na Yohana wanapita, kiwete akasema, nimepatia kabisa, nimekuja kwenye mlango mzuri, hapa mambo ni mazuri, pesa leo itaongezeka, leo nitapata chakula kingi zaidi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio mama. Yes.
Naona watu wanaingia, watu wamevaa suti, watu waliovaa tai, watu hawa bila shaka wana pesa, leo mchuzi mrefu.
Ndio mama. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Petro akasema,
Ndio.
hatuna fedha
Yes.
kama ulivyozoea kupelekewa kupewa fedha, hatuna dhahabu, lakini kuna kitu ambacho tukikupa Ni jibu la maisha yako.
Ndio. Yes.
Hautakaa mlangoni kuomba tena.
Ndio.
Hautatembea tena kuombaomba.
Yes.
Tunakupa jibu la maisha.
Ndio.
Mungu anapomtembelea mtu anampa jibu la kudumu kwenye maisha yake.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio mama. Amina. Yes mama.
Ndugu yangu, milango iko mingi sana.
Ndio.
Sijui kwenye magumu yako unakuwa kwenye mlango gani. Kuna milango ya magonjwa, kuna milango ya madeni, kuna milango ya magereza, kuna milango ya wachawi, kuna milango ya fitina, kuna milango ya uzushi.
Ndio.
Wewe unakuwa kwenye mlango gani?
Ndio.
Mchana wa leo ni maombi yangu ukae kwenye mlango mzuri.
Yes. Ndio mama. Amina.
Mlango mzuri uko karibu na hekalu.
Ndio.
Raseta makata bakata bakerabaka.
Yes. Ndio.
Kaa kwenye mlango mzuri ulio karibu na hekalu.
Ndio. Yes.
Hapo ndipo anatembelea mwana wa Adamu.
Ndio mama.
Kuna majira umekaa, umekaa miaka 5, umekaa miaka 6, umekaa miaka 7, lakini siku ya leo umesogelea mlango mzuri.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amina mama.
Umeusogelea mlango mzuri, mlango ambao una majibu yako, mlango ambao una ushindi wako, mlango ambao utakupeleka mbali.
Amina. Yes. Ndio. Yes mama.
Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Rasatabakatemakayabakatamaka.
Yes Lord.
Inawezekana uwete wako ni afya yako.
Ndio.
Inawezekana uwete wako ni biashara yako.
Yes.
Inawezekana uwete wako ni familia yako haielewani.
Ndio mama.
Inawezekana uwete wako ni ndoa yako.
Yes.
Umekaa kwenye mlango gani? Riska ya bate makasaka rebeka tamakatayaba.
Ndio.
Mambo hayo yote yanategemea umekaa kwenye mlango gani.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna milango mingine Bwana hatembelei huko, hayupo.
Ndio mama.
Lakini ukiingia kwenye mlango mzuri wa mlima wa moto, mlima wa moto ni mlango mzuri.
Yes. Ndio. Yes mama.
Basete makata ya bakata maka ribaka sata maka ni mlango mzuri.
Ndio. Ndio mama.
Maana ukiingia mlango huko karibu na hekalu, karibu na uwepo wa Bwana, karibu na malaika wa Bwana.
Yes. Ndio. Ndio mama.
Mlango huu ni mlango mzuri.
Yes.
Ukiingia una shida, lazima shida zikuachie.
Ndio. Amina.
Ukiingia una magonjwa, magonjwa yanakuachia.
Ndio.
Ukiingia una madeni, Bwana anatoa mlango wa kulipa madeni.
Amina mama. Yes. Ndio.
Kama ni wewe mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Bayesete makata ya makaya basataba.
Yes. Ndio.
Chagua mlango mzuri.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwingine amekaa kwenye mlango wa chuki.
Yes.
Yesu atembelee huko. Mlango wa fitina, Yesu hayuko huko.
Ndio.
Yesu anapatikana kwenye mlango mzuri.
Amina mama.
Mlango mzuri uko karibu na hekalu.
Yes.
Wakati kiwete anaambiwa tutazame sisi, inasema kwamba akawakazia macho akitaraji kupata mchuzi mrefu.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wapendwa, kuna vitu unafika hela yako haikusaidii.
Yes.
Kuna majira unafika hela yako haikusaidii.
Ndio.
Kuna majibu mengine yanatoka kwa Bwana tu.
Ndio mama.
Ya kwa Bwana tu.
Yes.
Kwa Bwana.
Ndio.
Unamhitaji Bwana tu.
Ndio mama. Amina mama.
Kiwete alipewa hela miaka mingi, lakini aliendelea kuenda milango na milango na milango na milango mpaka alipopata neema ya kukaribia mlango mzuri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kiwete akaambiwa tutazame sisi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Yes. Ndio.
Yesu ndiyo mwenye jibu la maisha ya mwisho ya mtu.
Ndio mama.
Mtu asikukatie tamaa.
Yes.
Mtu asikuwekee mipaka.
Ndio.
Kataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kataa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Leo umeingia mlango mzuri.
Yes mama.
Habari njema ni kwamba umeingia mlango mzuri.
Amina mama.
Raseta makata kata ya maka.
Yes.
Mahali ambapo Yesu anatembelea, mahali ambapo Yesu anafungua watu, mahali ambapo watu wanaokolewa, mahali ambapo magonjwa yanaponywa.
Yes. Ndio mama. Yes. Ndio.
Umeingia mlango mzuri. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes mama. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mchana wa leo, funga milango yote.
Yes. Ndio.
Funga milango yote.
Amina mama.
Kaa kwenye mlango mzuri.
Yes.
Mlango ambao utakufanya Kinywa chako muda wote kitajaa sifa.
Yes.
Mlango ambao utakufanya utamshukuru Mungu kwa mambo yote. Wametuhubiri hapa waimbaji.
Ndio mama.
Wakasema Mungu ni Mungu wa nyakati zote.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna nyakati unapita, mshukuru yeye, mtukuze yeye, mbariki yeye, muinue yeye, maana ni Mungu wa nyakati zote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Zote.
Lakini hiyo haitawezekana, inategemea uko kwenye mlango gani.
Amina. Yes.
Ushauri wangu mchana wa leo, hama mlango.
Ndio mama. Yes.
Hama mlango.
Ndio.
Huo mlango umekaa hapo muda mrefu.
Yes.
Haujavuna kitu.
Ndio.
Haujapata kitu.
Yes, mama.
Lakini umeng'ang'ania hapo.
Ndio.
Geuka mwana wa Mungu mchana wa leo.
Yes.
Yesu anakutembelea.
Ndio mama.
Yesu anakutembelea.
Yes.
Anataka kukute kwenye mlango mzuri ulio karibu na hekalu.
Ndio.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina mama.
Rabakata makayeba kata makaya makayo.
Asante Bwana Yesu.
Risakata kaya makata yabakata bayoba.
Ndio.
Kiwete akashikwa mkono wa kuume. Biblia inasema akasimama.
Yes.
Anasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Ndio.
Akaanza kurukaruka akielekea hekaluni na Petro na Yohana.
Yes. Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Bwana akikutembelea uonekane hekaluni.
Ndio. Amina.
Bwana akikutembelea leo uonekane hekaluni mwa Bwana.
Amina mama.
Ukirukaruka, ukimshangilia Bwana, ukimtukuza Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema watu wakastaajabu.
Ndio.
Huyu si ndio alikuwa anakaa mlangoni anaomba?
Yes.
Leo tunamuona anamtukuza Mungu.
Ndio.
Leo tunamuona anarukaruka.
Yes.
Watu wakashangaa.
Ndio.
Naona mchana wa leo, baada ya utembeleo huu, watu watakushangaa.
Yes. Ndio mama. Amina.
Watu watakushangaa.
Yes.
Watu watakushangaa. Pigie, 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 pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes. Ndio.
Reseta makaya bakata makorabaka.
Amina. Yes.
Wamezoea kumuona kwenye milango huko.
Yes.
Anaomba tu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mwenye 100 anaweka, 200 anaweka, 300 anaweka.
Yes.
Akienda nyumbani wanakula ugali, wanakula ubwabwa.
Ndio.
Kesho tena yuko kwenye milango anaomba.
Yes.
Lakini alipokutana na Petro na Yohana, watu wa maombi, riskatamaka yabakataba, walikuwa na mkataba na Bwana wa maombi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakamwambia, wewe Bwana umezoea kupewa shilingi 200 au 300 au hata 10,000, hata milioni, hata laki, lakini zinaishaga.
Ndio.
Ila sisi tunakupa kitu cha kudumu.
Yes. Ndio. Yes mama.
Sisi tumeleta majawabu ya maswali yako.
Ndio. Yes.
Simama uende.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Kuna misaada mingine unaweza kupata ni ya kitambo tu.
Yes mama.
Mtu anaweza kukupenda kwa kitambo tu, akakusaidia kwa kitambo tu, lakini baada ya muda akiona simu yako anasema, huyu alishaniomba shilingi 50,000 sipokee.
Ndio. Yes. Ndio.
Utamfanyaje? Ni hela yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Huyu ananipigia nani? Huyu hapa, huyu ana kitu fulani, siko tayari kuongea. Huyo ni mtu. Lakini Mungu mchana wa leo ameniambia anatembelea wanawake, anatembelea wanaume, anatembelea wasichana, anatembelea wachungaji, anatembelea, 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 anatembelea.
Yes. Ndio. Yes mama. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio mama. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.